Ijue siri kubwa ya ndoa, siri inayosababisha upendo, furaha, amani na uaminifu kwa wanandoa. Mwalimu Stanislaus Salira, mzoefu wa miaka 52 ya ndoa, amekuandalia kitabu cha Ndoa ya Furaha. Piga simu sasa 0716 072 184 au fika NIC Life House Sokoine Drive.
Lala chini mke wangu, milale chini, mbona nyanyasa mie?
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Mimi nakosea nini mimi? Mbona mimi niende Pemba, mimi wanyanyasa mie, mbona lale Pemba?
Utafanyaje? Mbona hapa
Oh, habari she.
Ah, nzuri, habari ya weye?
Salama kabisa, habari za shamba?
Ah, salama, habari ya weye tena.
Ah, huko salama. Naona na shemeji hapa.
Ndiho tatokea shamba.
Ah, vizuri kabisa. Umesikia habari jana?
Habari gani tena?
Ah, kwa jamaa corona kaua watu kweli huko Songea huko.
Huyo jamaa corona.
Karibia watu 250 huko.
Jamaa corona.
huyu jamaa atakuwa yuko peke yake au atakuwa wengi?
Yupo peke yake kwa watu 250 sasa hizi.
Huyo jamaa corona tutamsikia. Kwa vile huyu mke wangu kanunuliwa simu na ndugu zake. Haina haja basi tutapata taarifa kama kuna ndugu zetu kanani, tutapata taarifa kupitia simu ya mke wangu.
Vizuri she.
Nashukuru shehe.
Mimi ngoja niwajibike shamba huko.
Huko naona waenda shamba nawe kuchungulia kidogo.
Hata nikachungulie mazingira ya shamba.
Haya, twashukuru. Alafu pale shambani kako pale wapanda migomba ndizi. Kuna jamaa nilimwona ulimtuma wewe.
Nilimtuma jana bana.
Ah, kata mgomba ndizi pale.
Ah, mume wangu na wewe ataenda kumuona huko huko.
Mke wangu mimi sio mbea sio muongo mke wangu.
Ah, na wewe mume wangu umechoka, twende tukale kwanza nyumbani.
Ah, shehe, nashukuru shehe.
Ah.
Sawa she.
Shehe wasalimie.
Haya shemeji.
Kwani wai shamba?
Shehe unaonekana wa maneno mengi sana wewe.
Hamna she.
Twende mume wangu, mwizi nimechoka.
Pole mke wangu, nikusaidie basi mke wangu.
Ah, ah.
Na wewe na mke wangu na wewe. Na wadeka wewe. Wadeka sana wewe na wewe mke wangu, yani wewe wadeka wewe. Ah, tushukuru bwana.
Mlima iko.
Kimlima. Yusta.
Be. Jambo, shikamoo, habari za asubuhi.
Marahaba nzuri. Andaa chai.
Yeah.
Jana sitochoka sana na shughuli za shamba, ndio maana tunapitiliza mpaka saa hizi asubuhi. Jua leo natoka mapema hivi.
Ya leo limechomoza mapema kweli kaka.
Sasa na shughuli. Basi ngoja tuje tupate chai hapo kidogo.
Haya, karibuni, chai imeshaiva.
Leo twapumzika hapo wala tuendi shamba.
Umewahi kuamka leo wifi yangu?
Na wewe unachosha bwana. Wewe unalala kafikira una majukumu ya mno.
Jana wifi yangu mwizi nimeenda changu
Anagata huruma. Yaani akuone na hali ulionayo.
Yaani mizigo tu, nimetoka kulima bado beba kuni. Leo ndo sijalala kabisa wifi. Yaani na leo nguo zi utanifulia tu.
Mwambie mume akufulie, mimi nimechoka bwana.
Mke wangu mbona wakaa mbali sana wewe? Njoo hapa bwana, karibu bwana. Mimi ndo mmeo, unaogopa wewe.
Sawa mume wangu.
Taratibu. Waamka salama?
Mimi nimeamka salama, sijui nyie.
Na mdogo wangu anakupenda sana kwa sababu wachapa kazi wewe.
Ndio maana linanenepa ovyo. Hilo na cheke limwili.
Wachapa kazi.
Liwifi lenyewe livivu kaa nini? Mimi nimechoka na zangu kwa mamangu sasa hivi.
Ah. Wifi yangu wewe, sasa mdomo punguzaga. Bado hujapunguza tu mdomo.
Nimekuchoka bwana.
Sasa tunazidi kukua, karibu nataka tukuozeshe na wewe.
Mdogo wangu bado hajakuwa ya hii.
Sasa inabidi aje Blantina akae hapa ili akae na huyu wifi mwenyewe mvivu. Nimechoka kila siku nachoka.
Sasa bibi kule atakaa na nani?
Naenda kukaa na mimi.
Yusta, kwanza nipe ule ulojo wangu bwana, mimi ninywe ulojo.
Ah, unaweka sehemu gani?
Pale. Fanya haraka. Hiyo chai bwana. Mbona ya moto sana hii? Yatoka jikoni Yusta.
Chai ndio ya moto mume wangu, pasha tumbo hilo. Takiwa unywe chai ya moto moto kidogo.
Yaani mke wangu jana atafanya kazi pale. Na lile jua limeniwakia.
Ndio maana nasema tufanye kazi haraka tuwahi kumaliza, tupalie mahindi yale. Mungu atatubarikia tu mwaka huu na sisi tutaani, tuhamie hata mjini mume wangu.
Mjini maisha.
Maisha vijijini kila siku mimi nimechoka.
Mke wangu maisha mjini bwana
Yaani taarifa zinatokea huku haya huyu yaani taarifa zikitokea huku hatuwezi kuzisikia mapema.
Ah! Ngoja basi naomba mke wangu nishikie bwana nianze na urojo. Mimi wapenda sasa, unajua si wapemba, si wapenda sana urojo sie.
Mbona unenepi mume wangu?
Kaka umo.
Mume wangu mwenyewe anenepi, anapenda kula huyo.
Leo Yusta.
Tupe ukweli wake huu.
Yusta mbona hii mbona uleo tengeneza vizuri sana. Uchanganya na tambi eh?
Yeah, we acha tu manjumati kama yote huo.
Jamani majirani karibu si twala hapo jamani.
Wifi yangu mwenyewe hajui kupika kama hivi.
Kweli?
Uongo kaka?
Wewe mke wangu mimi namuona muamini wewe. Ndio maana nampenda mpaka saizi wewe.
Anatia hasara tu hapa ndo kupika wenyewe hajui kupika vizuri.
Anajua mke wangu Yusta anajua kupika yai.
Ana
Waweza kushindana naye?
haya kula mume. Kucha mume wangu.
Mambo vipi?
Salama.
Unaamkaje?
Mzima tu.
Sasa mlala vizuri, lala vizuri. Na hali yako?
Kucha mume wangu tukapalie tukamalize kupalia mahindi yale shamba kule.
Vipi?
Safi tu.
Unaamka salama? Kweli? Malala salama kabisa.
Mzima.
Hamna.
Babu tu makiu.
Pole.
Naniuma kweli.
Umelalia nini mtandao kabisa?
Jana shamba nimechoka kweli.
Sasa mke wangu nisindikize nikapumzike.
Mume wangu leo upumzike. Leo basi kama hivyo nikienda nisibebe kuni.
Mtoto vipi acheza sasa?
Anacheza tu. Ah, shikamoo mjomba. Safi za huko. Eh? Jamaa corona? Eh. Mama nani jirani yako huku huyo? Poleni sana.
Ehe. Mke wangu, mbona hivyo?
Wewe acha tu mume wangu. Nimepigiwa simu na mjomba hapa.
Ndio.
Amenipa taarifa kuwa jirani yake pale amekufa na jamaa corona.
Jamaa corona?
Eh.
Sasa hivi?
Sasa hivi hapa nimekata simu hapa sasa hivi hapa.
Basi mke wangu, jamaa corona mimi namsikia sana. Hata juzi kati atokea Pemba, hakuja Dar es Salaam bandarini. Naye asikia ho jamaa corona haua watu mara mbili mara wapi mara wapi. Sasa huyu jamaa corona dawa yake ipo ndani.
Yaani mpaka na hofu mpaka anaweza kaenda hata kwa wakina mjomba pale.
Anaweza akafika kweli. Sasa mimi dawa yake ipo ndani, wala usijali mke wangu. Dawa yake ipo ndani. Ngoja mimi ninyanyuke nienda kuchukua panga. Dawa yake ipo ndani.
Sawa.
Kwanza weka tembele ndani. Sasa jamaa corona, twende twende twende, kada nyanyua kabisa, nataka panga huyu jamaa corona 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 mara corona corona. Sasa huyu jamaa corona leo nataka nimtafute. Awe sokoni, awe wapi?
Hawe njia ya panda, hawe kituo cha basi, lazima leo namtafute jamaa corona. Twende mke wangu tumtafute huyu jamaa corona. Sasa tufanye kama watu akili, watu tuna akili zetu hapo. Weka hapa tembele, haina haja kuweka tembele ndani, weka hapo tembele. Tumtafuta huyu jamaa corona. Tufanye hapa tuna akili. Tufanye kila siku mara corona kaua hapa, mara kaua pale, kwa nini huwa fanya tufanyie sisi ujinga kama huo? Sasa twende kazi, twende sasa tutafuta corona. Tupite njia gani hapa mke wangu, tumtafuta huyu jamaa corona. Ehe, tupite huku, tupite huku, tupite huku. Jamaa corona huyu. Pole, taratibu, taratibu, mke wangu, taratibu, tunatafuta huyu jamaa corona. Tumetoka mbali sisi mambo yetu tumetoka mbali, tunamuua. Shaka zetu mara Afrika. Ngoja tumtafute huyu jamaa corona. Yaani popote anapoenda. Jamaa corona na mke wangu, tumtafute jamaa corona. Tutampata tu.
Hebu subiri kidogo, naona kuna watu.
Yaani tutampata wala usijali. Tutamtafuta huyu jamaa.
Vipi bwana Joseph? Bwana Mpemba?
Habari?
Habari ya kwako? Vipi?
Salama, habari ya kwako?
Baba, naona panga bwana. Shamba tena saa hizi?
Umeona ili panga? Kuna jamaa anaitwa Corona.
Corona?
Namtafuta huyu jamaa mtaa kwa mtaa. Kwamba umeona mke wangu? Mke wangu yeye ana simu yeye aliyoshika mkononi.
Ni shamba.
Kapigiwa na mjomba wake huko kutoka huko mjini huko. Ampigia taarifa kwamba pale jirani kwa mjomba wake kule kuna mtu ameua huyu jamaa corona.
Kwamba kuna nini? Corona kweli?
Kamuua. Sasa wao niona mimi na hili panga hili. Namtafuta huyu jamaa corona mtaa kwa mtaa, kituo kwa mtuo.
Sasa ndugu yangu, labda nikuulize swali.
Kama yupo stand.
Sikia kwanza. Sasa ndugu yangu, inawezekana vipi corona na panga? Hivi unaelewa maana ya corona?
Kwa sababu anaua watu, kwa nini haua watu watusababisha sisi pressure?
Hebu sikiliza kwanza. Sikiliza. Tusongee mbele, tusongee sana. Watu wasije wakatushangaa hapa bana. Si watu wazima ndugu yangu. Si watu wazima.
Mke wangu, unamuelewa vizuri huyu jamaa?
Hebu njoo kwanza. Tuketi sehemu. Njoo kwanza tuketi sehemu alafu tuongee zaidi.
Labda na yeye anahusika na corona mume wangu huyu.
Njoo kwanza niwape ushauri.
Au watupeleka kwa huyu, au anahusika na huyu jamaa corona ndio atupeleka
Atakuwa na
Bwana
kwa huyu jamaa corona?
sasa mume wangu tusije tukaenda pale naye
ndugu yangu sikia.
akatuvaa na huyo corona mume wangu. Twende tukamsikie.
Ndugu yangu sikiliza. Sikiliza kwanza.
Haya, twende tukamsikilize.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Twende tukamsikilize.
Twende, karibuni.
Twende tukamsikilize mke wangu. Kama huyu kweli ndio jamaa anatupeleka kule kwa yule jamaa corona.
Karibuni.
Sisi tutafika pale twamuua na ile panga hili.
Haya, karibuni.
Wala usijali, twende mke wangu tukamsikilize.
Sasa wewe ndugu unapanga. Corona huyu. Hodi jamaa.
Anatupeleka kwa jamaa.
Karibu.
Aise, za leo bwana.
Salama kabisa, karibu.
Aro, asante bwana.
Karibu sana.
Samahani kidogo bwana. Nimepata wageni wangu kidogo hapa. Nataka niwe na mazungumzo nao.
Ah, hamna shida.
Asante bwana.
Karibu baba.
Naomba kama utatusaidia kabenchi yako bwana.
Hamna shida, karibu baba.
Aise. Aro. Aro hapo bwana. Samahani, samahani.
Mke wangu, unamkumbuka huyu jamaa?
Namkumbuka.
Ah, bwana Sheikh.
Yes, salamu alaykum shehe wangu.
Salama kabisa, karibu.
Habari ya siku toka siku ile?
Salama kabisa.
Mume wangu na kumbukumbu na
Kumbe ndo nyumbani hapa?
Nyumbani hapa hapa.
wewe.
Ah, no, kumbe neema hii kweli, neema mke wangu.
We bwana. We, kumbe mnajuana?
Una kumbukumbu mume wangu.
Mtu ajawa shamba, karibu bwana.
We, kumbe muda mrefu.
Tumelima mpaka mmoja huyo jamaa. Aile shehe kwa kule milima ikutani.
Bwana, basi jambo jema bwana.
Hamna shida sheikh.
Basi jambo jema bwana sisi. Basi jambo jema sisi.
Hamna shida. Karibu aise.
Asante bwana.
Ah, karibu bwana.
Ngoja bwana, asante.
Sawa sawa.
Nashukuru bwana sisi.
Hamna shida.
Haya bwana.
Karibu.
Basi ndugu yangu, ningeomba mketi chini. Ya, mketi chini ndugu yangu. Asante. Asante. Bwana Mpemba. Corona ndugu yangu. Bwana Mpemba.
Ndio.
Nashukuru bwana kwa kuja mazingira yako. Kwamba corona sio mtu kama unavyofikiria. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na mdudu. Na wanavyozungumzia kwamba mdudu sio kama hivyo wewe ambavyo unamwendea na panga hivyo kwamba corona unaweza uka control au ukazuia kwa njia ya panga. Hapana. Corona ina dalili zake ndugu yangu. Cha kwanza unaweza ukajisikia tu una homa, mara mwili unauma, mara kichwa. Sawa. Cha pili unaweza ukajisikia una kikohozi kikavu. Maana huku kwetu wanaita kubanja. Uta tu unakohoa. Cha tatu unakuta una homa ya mapafu. Sawa ndugu yangu? Mapafu. Unajisikia mapafu yanakungulika, mapafu yanauma. Sawa ndugu yangu. Cha nne, unakuta mtu unakosa hamu ya kula. Unajisikia joto mwili mzima. Nasikia ndugu yangu?
Pia hapo hapo kuna namna ya kujikinga na huu ugonjwa wetu. Sawa ndugu yangu? Lazima kwanza uzingatie njia kuu tatu. Sawa bwana? Njia ya kwanza wanasema hivi, lazima tutumie maji chirizi. Unaona bwana? Maji ninavyozungumzia maji chirizi, maji yanayotiririka, unatumia sabuni maalum kwa kunawa mikono. Kila unapoenda msalimiana nani lazima unawa mikono. Cha pili, lazima uvae kitu kinaitwa barakoa. Unaona bwana? Barakoa yani ni kifaa unavalia kuzuia pua na mdomo, kinashika kwenye masikio ndugu yangu. Sawa eh? Unaona bwana? Cha tatu, lazima mkae umbali wa mita 1 ili kuepusha kupata hewa kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, kwa sababu wanasema ugonjwa huu unaenea kwa njia ngapi? Unaenea hata kupitia hewa. Sawa sasa. Unaona eh? Sasa hapo ndugu yangu, ushanielewa vizuri?
Ndio nishakuelewa mimi.
Ushanielewa Mpemba eh? Yangu
Mimi nishakuelewa.
Tumekuelewa.
eh? Ushanielewa.
Sisi tunajua kwa sababu tuishi kijijini huko, hatuna TV, hatuna redio wala tusikii chochote, kwa ndio shida. Ndio maana tunajua kwamba huyu corona huwa tukisikia anaua ndio tukajua watu.
Ndugu yangu. Saizi ni rahisi ndugu yangu, sio hivyo sio lazima tu ukawa na karedio, ukawa na TV, unaweza ukajionea pia kupitia simu. Wataalamu wanakuambia kuna simu tupo tu mjini, watu wanatutumia. Unaangalia mambo yote hapo, unaweza ukajifunza corona, ukajifunza dalili zake, ukajifunza kila kitu na ukaelewa, ukajua namna ya kujikinga na ugonjwa. Au kama huna uwezo wa kununua, kuna kuchukua redio. Karedio kako tu nako nako, akativi.
Sawa, hapa kwenye redio sasa hapo ndio penyewe, kwa sababu hiyo simu mie sijui kutumia na nichanganya bwana.
Basi unaweza ukatafuta hata karedio ukasikia tu taarifa ya habari.
Mke wangu bwana sisi tumuelewa.
Jitahidi kulima mume wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jitahidi kulima tununue
Haina shida.
Haina shida.
redio.
Sawa, sisi tushamuelewa huyu bwana.
Haina shida. Asante.
Tunashukuru bwana.
Karibu tena.
Haya.
Haya, twende mke wangu bwana, tunashukuru bwana.
Bwana Mpemba. Karibu tena. Karibu tena.
Haya mshauri, nimekuelewa.
Haya shemeji. Karibu tena. Sawa.
Nakwambia safari ile ya jamaa.
Oi. Oi.
Mke wangu yani mshauri pale umemwelewa. Naomba niwekeni panga langu hapa. Sasa hapa ngoja nipumzike sasa manake naona kwamba hiyo.
Sogea kule basi, sogea kule kidogo.
Sasa mke wangu anza kunyanyasa sasa. Haya ni mateso sasa mke wangu haya. Mateso ya mke wangu. Sasa shida nini?
Simamia kwa pale basi kidogo. Hapa patoshi hapa, mita moja hapa patoshi hapa mume wangu. Unafikiri hapa patatosha hapa?
Kwani amesema kwamba ndio tukae mita moja wewe ndio wasikiliza yale ushauri. Ule ni ushauri alikuwa anatuelimisha sisi kwa sababu tulikuwa tujui maana ya corona.
Wewe mshauri hujamsikia kweli mume wangu?
Mke wangu sasa shida nini sasa?
Ina maana unataka nifanyaje sasa? Tumeshauriwa pale wote, tumesikia mita moja, kila mtu awe mita moja. Kweli mimi sitaki kabisa.
Mke wangu mimi naona unanichanganya sasa.
Sitaki.
Mimi unanichanganya mara taarifa zile za kutoka kwa mjomba zinanichanganya. Wewe nao unanichanganya. Mimi mbona sielewi sasa mie?
Naomba tukae mita moja mbali.
Mimi ngoja nilale bwana, unanichanganya, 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 unanichanganya.
Kwa sababu unataka tuambukize nani? Unataka tuambukizane hivyo virusi. Wewe ndio unachotaka hiko, si ndio hivyo mume wangu? Mimi sipendi. Kama ikishindikana mimi nirudi tu niende mjini kwa shangazi.
Sasa mke wangu shida nini sasa? Mshauri anasema katushauri kwamba tunabidi tunawe maji yanayotiririka.
Na ikishindikana ulale tu hapo chini kwa sababu hapa kitanda kenyewe hakitoshi.
Mke wangu kitanda changu mimi nilale chini, mke wangu alikosea, mke wangu. Mke wangu alikosea. Yaani mimi kitanda changu nilale chini mke wangu.
Lala tu chini hapo, kitanda hakitoshi.
Yaani wanikosea kabisa mke wangu. Yaani wanikosea kabisa, wanikosea yani. Yaani kitanda changu ninunue mimi kwa hela yangu, kwa hela yangu kama naenda soko kule kutoka sokoni nanunua kitanda changu hiki. Leo nilale chini mie. Shida nini? Tatizo nini mke wangu, mbona unaninyanyasa? Mke wangu acha kunifanyia vitu acha kundio.
Na kutandikia hapo chini ulale. Hapatoshi hapa kitandani.
Mimi siwezi bwana. Naomba kwa nini, naomba shuka mke wangu mimi nalale kwa sababu kitanda changu mimi naona.
Basi kama ikishindikana mimi niende tu mjini ni kwa shangazi, haiwezekani. Kama mtoto hapa kitandani hapatoshi, inatakiwa mita moja mbali.
Sasa niambie shida nini sasa?
Kwa hiyo mshauri hujamsikia.
Haya mke wangu panda, anza kupanda wewe sasa, anza kupanda wewe sasa.
Tandika basi hapo kabisa.
Anza kupanda wewe sasa mke wangu, anza kupanda wewe, panda wewe mke wangu. Lete dela nikuwekee huko.
Lakini hapa ujue mmangu hapatoshi.
Anza panda miraku kama unataka kunipimia kwa kuninyanyasa, kunipimia kwa sababu ya mshauri. Mimi nakwambia nitamfuata mshauri kule kwake ofisini kwake kwamba nakujua mie. Nitamfuata mshauri nikamwambia kwamba niharibia ndoa yangu mie. Sisi tuenda pale kuomba ushauri kwa.
Yule mimi namjua ni mshauri na kweli yale aliyoongea ni ya ukweli. Unafikiri kaongopa? Hawezi kuongopa hata kidogo.
Sasa mbona wanyanyasa?
Na kunyanyasa ndio, kwa sababu siwezi kukunyanyasa mimi, haya ninashia mshauri. Ina maana wewe mshauri humsikii.
Yaani mke wangu mimi nilale chini, mke wangu mimi nilale chini.
Hapa patoshi mume wangu, hapa mbona hapatoshi hapa?
Wanifukuza hapa kitanda nanua mimi nilale chini, mke wangu mimi nilale chini mie. Mke wangu mimi bana la sikuelewi. Mbona unataka kukuletea vituko mie?
Lala chini.
Mbona unataka kukuletea vituko mie jamani?
Hapana.
Mbona unataka kukuletea vituko mie?
Lala chini pale.
Kitanda changu nanunua mimi nilale chini, mke wangu mimi nilale chini.
Hapana, lala pale chini. Lala chini pale.
Mke wangu mimi nilale chini mie.
Hapana, lala chini.
Aya, kwa sababu hali yako ngoja mimi nilale chini. Sasa wewe rizika mimi nilale chini bwana, nilale chini.
Lala chini.
Yaani mimi wanyanyasa nilale chini, mimi nilale chini mimi. Mimi nilale chini mke wangu mimi nilale chini, mbona nyanyasa mie?
Sasa utafanyaje mume wangu?
Mimi nakosea nini mimi? Mbona mimi niende Pemba, mimi wanyanyasa mie bwana, mbona nilale Pemba?
Utafanyaje? Mbona hapa
Mbona nilale Pemba? Lala mimi nilale nyanyasa sana nyanyasa. Ngoja mimi nilale zangu chini.
lala tu.
Wanalia nyanyasa sana wewe. Wewe lala kama shauri ndo kakushauri mambo haya mie.
Lala tu mume wangu.
Wacha tumilale chini wanyanyasa mke wangu. Yaani mali nikutolea kitanda changu mimi nilale chini kwa sababu ya mita moja.
Wewe usikia mshauri.
Basi mke wangu tulale hapo nipimie kitandani hapo hapo.
Lala tu hapo chini. Hapa hapatoshi.
Mbona unaninyanyasa hivyo mke wangu?
Hapa hapatoshi hapo.
Mke wangu ni sasa naomba nilale mke wangu maana wewe nimekuwa mwenyewe kwa hela yangu naomba. Yaani unaninyanyasa? Ah, kwa basi ngoja nilale chini tu. Sasa kama mambo yashanikuta sasa ngoja nilale chini tu.
Huwezi kukosa kumsikia mshauri. Mshauri kaja kutuelekeza kabisa. Haya, hapa tukipata na hilo tatizo tunaenda wapi?
Sasa na mimi sasa navolala hapa chini sasa ndio nitapata tatizo kubwa kwamba simenti sasa itaniharibu mimi hata angalia nishachafuka mara nini. Mbona wanionea hivyo mke wangu mie?
Hamna. Hamna mume wangu, huwezi nani?
Mke wangu mbona mie wanionea?
Huwezi kupata shida. Kwa sababu hilo tatizo ni kubwa. Hilo tatizo.
Mke wangu.